Wanakijiji wa eneo la Kianjiru Gichugu huko Kirinyaga walimkaribisha kwa nyimbo, densi na shangwe mwanamume mmoja aliyefungwa miaka 20 jela. Mwanamume huyo Daniel Bundi amerejea nyumbani baada ya kuachiliwa huru kutoka gereza la Embu alikokuwa akitumikia kifungo hicho. Bundi alipatikana na makosa ya unajisi na kufungwa miaka 20. Anasema amejifunza taaluma gerezani ambayo ataitumia kujiendeleza kimaisha. Afisa wa gereza la Embu John Ndiema aliyempeleka Bundi nyumbani ameomba wanakijiji kushirikiana naye kwani sasa amerekebisha tabia.
Na tuko na.
Ngwita munjitikirie njite.
Hata huko nimeacha watu ambaye wako wengi huko, wako live, wanaendelea na maisha. Huyo mtu ana vision, lakini kama angepewa hata sentence apewe miaka, hawezi jaribu aone ya kwamba mimi niko na tarehe, na hata kama namba ni mrefu namna gani. Ninawaambianga hata kama maharagwe umepewa ndoo mzima, uwe unatoa kamoja kamoja, ile ndoo kuna wakati itafanya nini? Itaisha. Na yangu nimekula yote, nimemaliza, sina ndeni na njera. Nimekuja hapa niwe Mkenya kamili, munipokee vile nilivyo na kazi munipatie ya nguo.
Naweza sema saa hii ya kwamba ni mtu ambaye ako reformed, ako sawa. Na lengo ya kuleta yeye, unajua sisi kama chaplains hatuwezi leta tu mtu tu. Hata nyinyi mmejua, mmeona ya kwamba si wote. So mnastukia saa zingine wengine tu unaona ya kwamba alikuwa jela na amerudi. Lakini ukiona tunaleta ni mtu ambaye tumetesti, tumepima, tunajua ya kwamba ni mtu ambaye ako sawa.
Kwa mimi nimefurahia sana kuona huyu kijana wangu kuja huku nyumbani. Na sasa na vile nasikia hata roho yangu inadunda dunda. Na niko na furaha sana.